Mnaotuona sisi hapa ni baadhi tu ya wanachama na wapenzi wa tawi la Simba kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Tumewakilisha wenzetu ambao kutokana na sababu moja au nyingine hawakuweza kuwa nasi katika siku ya leo kufika hapa kituoni, lakini huu ni utamaduni wetu. Timu yetu ya Simba Sports Club ina utaratibu wa kuwa na siku maalum kila mwaka kabla msimu wa mashindano haujafunguliwa. Tuna sherehe yetu, sikukuu yetu tunaita Simba Day, na katika hicho kipindi kuelekea hiyo sikukuu, kuelekea hiyo sherehe, huwa kuna matukio kadhaa ambayo club imetoa mwongozo kwamba wanachama wake sehemu mbalimbali ya nchi basi wanaweza kufanya mojawapo kati ya hayo katika kufikia hiyo siku yetu. Kwa hiyo sisi tawi la SUA kama nilivyokutambulisha kwa uchache wetu, basi tumeweza kujikusanya tukapata kiasi cha fedha, basi na mwenzetu wetu mmoja mwakilishi alikuja hapa tukapata mahitaji ambayo ya kama kituo, basi kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu alivyotujalia tumeweza kuleta kidogo, sio ingawa hatukuweza kuyamaliza yote, lakini tumejitahidi kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu alivyotubariki. Kwa hiyo basi hichi ni kiasi cha fedha ambacho tunakabidhi kituo kwa ajili ya mahitaji ya madogo madogo yanayohitaji fedha, mfano dawa kwa ajili ya watoto wetu wapendwa waishio katika kituo hiki na mambo mengine madogo ambayo yanahitaji fedha.
Mimi naitwa Padri Beatus Sewando wa Jimbo Katoliki la Morogoro, mkurugenzi wa kituo hiki, Kituo cha Amani, kwa kifupi wanazoea kuita Amani Center, kituo ambacho kinashughulika na kulea na kutetea haki ya watoto wenye ulemavu mbalimbali, hasa hasa ulemavu wa viungo na ulemavu wa akili. Na niko hapa kutoa shukrani ya dhati kabisa kwa klabu ya Simba tawi la SUA ambao mmefika hapa kutoa zawadi mbalimbali na kuwaona hawa watoto wenye mahitaji maalum. Ninashukuru kweli kweli kwa sababu kwanza mimi mwenyewe sikutegemea kwamba kumbe kilabu pia kinaweza kikafanya kitu kama hiki ambacho mmekifanya. Ni kundi la kwanza la kilabu cha michezo au tawi la michezo likaja kutoa misaada hapa, na wa kwanza ni nyinyi tawi na Simba, tawi la Simba. Umeonyesha mfano mzuri kweli. Kama nilivyosema hapo nyuma, mimi mwenyewe ni shabiki wa Yanga, lakini tangu niwe hapa miaka sasa 18 sijaona Yanga wakaja hapa. Ni nyinyi ni wa kwanza. Mmeonyesha mfano, mmeonyesha kielelezo kwamba kumbe hata mashabiki wa michezo wanaweza wakajiunga wakatenda matendo mema ya huruma kwa watu wale watu wasiojiweza. Nimeshukuru sana sana sana, na kwa kweli naomba wote ambao wanaona mkanda huu, wanaona tukio hili mlilolifanya nyinyi, wakaige vikundi mbalimbali vya michezo, hasa watani wenu sisi Yanga ambao hatujajitokeza hata siku moja, na sisi tuige mfano huu wa kutenda mema, kwa sababu mchezo ni furaha kwa watu wote. Kwa hiyo kama ni furaha pia, matunda ya furaha yetu tuyaonyeshe hata kwa hao watoto ambao wametengwa na jamii, wanadharauliwa na jamii, wananyanyapaliwa na jamii. Sisi tunaotunzwa hapa tunapaswa mtupe moyo kwamba tunachokifanya ni kitu kinachowahusu wote kabisa.